Yo, so I'm not the type of a person mwenye kuaddress mavitu zinaendelea huko online about myself. Sijai kuwa that person. Mi sit back na watch na enjoy the show pia mimi. But for this one na feel ni disrespect kwa my craft. Yeah, so first of all, mi nimekuwa nikimake hits since nikiwa high school. Nikiwa high school, do you know how many years hizo ni miaka ngapi? I've been making hits, I've been relevant, I've been putting in work kwa kitu nafanya. And then now na work hard on something, I put in my money, my investment and everything. And then when the song drops, mtu anakuja anaanza kusema, oh, sijui mimi nimemwibia wimbo, oh, sijui nini nini. Bro, mi sijaibia mtu yote wimbo ever in my life. Ever. You know? I'm creative, niko na akili yangu, I've been doing my thing over the years before, yani, you know? So ukikuja uanza kusema mimi niliiba wimbo and stuff, hiyo first of all una disrespect my craft and me as a person, because mimi sijawahi enda hapa hata online kuanza kuongelea mtu sijui amefanya nini, sijui amefanya nini. You know? Yani the mature thing ni just reach out na useme ni aje 1 2 3 4 5 imehappen, you know? Na for that song Kanairo ama Nairobi, actually that's the song we're talking about. It's out, by the way, you can check it out, and it's a banger and ina make a buzz and people are loving it, you know? And for that song, hiyo ni wimbo nimekaa nayo for a while. Na big up to Jegede. Jegede ndiye alinipea the song, you know. So siget hizi ma shenanigans mingi zenye zinaendelea huko online. Nimesema tu ni address because ni kitu inaguza kazi yangu na input yangu na hata wale wasanii wenye wako ndani ya wimbo Trio, you know, Only One Delo, watu wameua, you know. Kama huja check out the song, just go and check it out. Na hizi mambo mingi zinaendelea hapa online, please, please tuheshimiane man. You know, me I respect whatever you guys are doing. You should respect my name, you know. I've really worked hard for this. Tuheshimiane tu na tu handle vitu kama watu wazima, au sio? Yeah, one love, go and check it out. Kanairo featuring Trio Mio, Jegede na Only One Delo na VDJ Jones, au sio? Yeah, the video is out. It's a banger. You know? Yeah, that's how I do and that's how I've been doing over the years, au sio? Giving you guys bangers, hits after hits, au sio?
Wagwan wagwan, Parroty Vunulu Wasapa aka Mr. Papa Galo. So cheki, nimetulia hivi mtaani manze na medi, niko zangu zangu na bonga na saja kidogo kidogo pale YouTube naona Mr. Seed ameupload doba inaitwa Kanairo. Na wacheni niwapate funny story about hii ngoma. Hii ngoma nilirecordingi 2022 mimi na Jegede, na unajua mimi niko na mangoma mingi na kwanga nimerecord studio cause na believingi hizi my idea ni akiba iozi, inakaa tu chini and then nita figure out hii ngoma inafaa itokea this specific time ama what time. So hii ngoma tulifanya na Jegede, na Jegede ni my witness na kwa hiyo doba. Hata ukisikia, enda usikizie hiyo chorus, utasikia chorus, sauti yangu iko hapo ndani. Na funny thing, wameupload ngoma na bado hawajatoa hata sauti yangu. Na hawajanipea hata credit. So nilifanya hii ngoma 2022 na Jegede akaniuliza hii doba tunaweza nani, nikapigia Dichoko simu, nikaita Masagara, yani wanati kama kawa, unajua wanati vile si ufanya au sio? Na wakakama wakarepresent, wakamash up deadly vile inafaa. Fast forward sasa tuko 2025, naona Mr. Seed amekama maupload hiyo doba, ameiweka YouTube na ameweka wasanii wengine hapo ndani. So alitoa verse zangu but kwa chorus hajatoa sauti yangu. So ndo najiuliza kwani watu wamekuwa desperate aje design wanaingia tu kwa studio hivyo na wanibongeshi, hata hajanibongesha unajua. Hajaniambia ni aje Parroty naweza taka kutumia hii doba ABCD. Okay, kama ulibonga na Jegede hiyo mimi sijui, lakini mimi hujaniongelesha ka Parroty mtu wangu, na mimi nileka thoughts zangu kwa hiyo doba, sauti yangu iko kwa hiyo doba mpaka saa hii. So manze uko na 24 hours. 24 hours Mr. Seed kunipigia. Na usiponipigia simu nita take action kwa hiyo doba. 24 hours.
Na time yako inaanza saa hii.